Mtume amezungumzia kuna wale jibwa ambao kwamba wanafunzwa kuwinda, saidu alkalb almuallam. Ukisoma katika vitabu vya fiqh wanapomzungumzia mbwa kama huyu, inatajwa kiwindo cha mbwa aliyosomeshwa. Si kila mbwa, si hawa mbwa wetu wanaopita mitaani, la, kuna wale mbwa ukienda mashambani wamefunzwa namna ya kuwinda. Masahaba walikuwa na mbwa kama hawa. Mara nyingine katika mawindo wanamkuta yule mbwa ambaye kwamba amefunzwa, na kuna mbwa wa pili ambaye kwamba hajafunzwa, na kuna kiwindo ambacho kwamba kimewindwa. Basi masahaba wakaja na maswali kama haya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Tizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam akafadhilisha mbwa mwenye ilmu tofauti na mbwa ambaye kwamba ni mjinga. Akasema, idha arsalta alkalba almuallam wa dhakarta isma Allah alayhi, umemwona mnyama yule wa kuwindwa, mbwa wako wa kumtrain, umempatia mafunzo kamili, anajua namna ya kuwinda akimpata mnyama, wapi pa kushambulia, ukamwachia, kisha unaacha na bismillah. Basi Mtume anasema ukifika ukampata yule mnyama ashawindwa, fakul, kula, kula. Hapa kuna masharti mawili. Sharti ya kwanza ni mbwa ambaye kwamba amepatiwa elimu. Sharti ya pili, umwachie na jina la Allah, ni kama kuchinja kwa jina la Allah azza wa jalla, tofauti na mbwa ambaye kwamba hana elimu.